Mara nyingi masuala ya kula na kunywa ni masuala ya utamaduni, hata maziwa ni masuala ya mila pia na desturi zetu. Yapo makabila ambayo maziwa kwao ndio chakula kikuu, yapo makabila mengine maziwa sio swala la msingi. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwamba ni utamaduni. Kwa jambo la kwanza, kwa kutambua hilo, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, ili kutoa hamasa kwa jamii, lakini pia wenzetu wa maendeleo ya jamii, lakini wenzetu wa Wizara ya Afya, ili watu wakishajua umuhimu wa kunywa maziwa inakuwa ni jambo la maana. Kwa kweli bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwa sababu mahitaji ya dunia yanahitajika kwamba kila mtu anywe lita 200 kwa mwaka mmoja. Sasa hivi mwaka jana tulikuwa kwenye lita 49, mwaka huu tumefika 54, lakini bado tunadhani tuko mbali kwa sababu hata nusu hatujafika. Kwa hiyo kikubwa ni mikakati kama hii ya kushirikisha wadau mbalimbali. Kwa mfano kilichofanyika leo kuwaleta wanamichezo takriban 3,000 kwa mkoa tu wa Dar es Salaam, na ndio namshukuru sana sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, lakini pia na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe, kuwepo kuhamasisha wananchi waje wajitokeze wakisikia habari kama hizi, kama ambavyo tumesema ukinywa maziwa glasi moja ni badala ya protein, ni badala ya wanga, ni badala ya calcium na vitu kama hivyo, inasaidia sana. Kwa kikubwa ni elimu, lakini nitoe wito kwa Watanzania kwamba kutumia maziwa ina faida kubwa tatu. Moja, unalinda afya yako ya mwili pamoja na ubongo. Lakini la pili, unawezesha uchumi wetu kukua, uchumi wa Tanzania. Lakini jambo la tatu, unachachua, unashajihisha uwekezaji, kwa sababu soko likisha kuwepo, kwa vyovyote vile uwekezaji nao unakuwa.
Mikakati ndio hii. Cha kwanza, vijana hawa ukiona kama leo TanTrade, na washukuru TanTrade wamemwalika hapa katibu mkuu kutoka wizara yetu ya uvuvi na mifugo, na muona amekuja hapa kwa ameendelea kutoa elimu na kusisitiza. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati ambayo serikali inaendelea kuifanya. Katibu mkuu pia tumeona kwamba wa utamaduni na michezo Dr. Hassan Abbas ametangaza matamasha makubwa mbalimbali ambayo yanakuja. Na sisi pia ametupa maelekezo kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam Bakari Kunenge ametuelekeza sisi wakuu wa wilaya wote kuandaa matamasha makubwa ili kuweza kutoa fursa na kutoa elimu kwa wanamichezo. Na mimi naomba niwaambie, wiki iliyopita nilikuwa na joggers wa Dar es Salaam na sitemeka tuna dogo mnatufahamu, tutaandaa tamasha kubwa kabisa kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa ambao atashirikisha wanamichezo wote. Lini tutatangaza jina la hilo tamasha na itafanyika lini, ili waweze kuja na kuweza kushiriki mambo mbalimbali katika uchumi wakati. Na tumeona viongozi wa kitaifa kama Profesa Elisante hapa amekuja kwa ajili ya kusisitiza hayo, ili tuweze kuhakikisha kwamba wanamichezo wanakuwa ni mmoja kati ya watu, si kushiriki kwenye michezo peke yake, lakini kushiriki kwenye uchumi wa kati.
Bonanza hii ni maalumu ambayo tunafanya kwa mwaka wa tatu mfululizo tukishirikiana na hawa wadau kuhakikisha kwamba wanamichezo ambao wote wanafanya mazoezi, ikiwa pamoja na watu wa jogging na michezo mingine yote, ikiwa pamoja na kuogelea, waweze baada ya mazoezi waweze kunywa maziwa, kwa sababu kutokana na tafiti ambazo zimefanyika inaonekana unywaji wa maziwa uko chini sana.
Haya, katibu mtumishi kutoka Tanga Fresh, karibu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke kaka yangu Godwin Gondwe na meza kuu, itifaki imezingatiwa.
Kwa sisi klabu yetu tukaona hapana, ili wewe tulichukue ili tuweze kuhakikisha kwamba wanamichezo wote bila kuwataja, lakini wanamichezo wote waweze kunywa maziwa kwa ajili ya afya zetu, kwa sababu mara nyingi kama ulivyoona leo jua lilikuwa kali, tumekimbia muda wa saa moja.
Mbele yenu nimesimama, naitwa Lutaiwa Kimaro, nawakilisha hapa shirika la Panga, lakini pia nimekuja kwa tiketi kubwa kabisa ya Tanga Fresh, na hii timu unayoiona ni timu ya mabalozi wa Tanga Fresh kwa ajili ya kwa afya, na tumeshapita mengi kuhusiana na faida za maziwa, lakini kimoja ambacho nataka niongeze, sote ni wanamichezo, sio?
Kwa hiyo ili mwili urudi katika hali yake ya kawaida, basi katika maziwa unapata virutubisho vyote kama wataalamu walivyotuambia. Kwa hiyo bado tunahamasisha na tunatoa wito wanamichezo wote nchini baada ya kufanya shughuli zao za michezo waweze kunywa maziwa.
Tunapenda kulala usiku. Maziwa yanahakikisha protini ambayo inakupa usingizi mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu ambao halali, mnapata, mnatakiwa mnywe maziwa glasi moja kila siku, usiku mnapata usingizi.
Huo ndio wito wetu ambao tunauomba kwa wanamichezo wote, wafanye mazoezi kwa nguvu na wanywe maziwa.